Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Darasa letu tuko katika kuelezea al-hijra, lakini tulielezea kwamba sisi tutaelezea ni darasa gani twaweza kusoma katika kugura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Maka kwenda Madina. Lakini kabla ya kuingia katika kuelezea ad-darsul mustafadu min hijrati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, huwa tuna kaida ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asa kwa mkusanyiko kama hunu na wakati kama huu, Mwenyezi Mungu aipitishe kabuli. Twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukarimu wake na utukufu wake, na baada ya kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kila mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe afya na afwa, waliokufa Mwenyezi Mungu awarehemu, na waliokuwa hai Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi ya halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kutungana na kuheshimiana na kusikilizana, na wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe waregeane, wamezoteta Mwenyezi Mungu awalainishe wapatane, waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awarejeze salama makwao, na huu uchaguzi utakaokupita utakaokuja Mwenyezi Mungu aujalie bardan wa salama insha Allahu Taala. Kila ule ambaye amenuilia kheri kwa umma Mwenyezi Mungu ampe lile la kheri, na kila ule mwenye nia mbaya Mwenyezi Mungu ambadilishe na muepushe na haya yatakayo. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kabla ya kuelezea ni somo gani twasoma, ingependeza tukajua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwaje kuwaje mpaka akagura. Je, aliamua tu amelala asubuhi akainuka amin rao zangu Madina? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mwaka wa 10 alianza kulingania makabila tofauti tofauti yaliyokuwa nje ya Maka. Siku zote ilikuwa ule ulingamanifu ni kwa wale wale waliokuwa Maka. Na hii pia twapata picha kwamba mtu akitaka kufanya jambo lolote na liwe successful lile jambo, basi kwanza anda na wale watu wako waliokuwa karibu na wewe, hata kama watakupinga, lakini ijulikane kuwa wewe umeanza kwenu, wewe umeanza kwako. Usitoke tu moja kwa moja ukenda kwa wengine kabla hujawaanzia wale wako. Ni muhimu sana. Hii ni moja katika faida twaipata katika namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipojua kwamba hili ni kheri, hili ni zuri, basi mwanzo nianze na hawa hawa wangu. Akakaa nao takriban miaka 10 baada ya kutumilizwa. Yani hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ana miaka 50. Yeye hulingania watu wake tu, asa atarajia wamkubali. Lakini baada ya miaka 10 akaanza sasa kulingania watu tofauti tofauti ambao kwamba ni nde ya Maka. Na kwa bahati iliyokuwa mzuri, mwaka wa 11 walikuja watu kutoka Madina, na hawa watu walikuwa ni watu 6. Katika mwaka wa 11 walikuya kuhiji. Watu walikihiji bila ya Uislamu, yani hija ilikuwa kabla ya Uislamu, Na cha kushangaza, angalia, hata wasokuwa na dini walikijua ibada haitakiwi uwe na kitu chochote ambacho hakifai. We angalia, mwisho wa kwisha walikuwa wakija wakitufu tupu tupu, swawirisha watu huzunguka Alkaba, kila moya tupu. Angalia neema ya Uislamu. Hebu sawirisha wewe, ingekuwa ingia akitaka kuingia Maka mwanzo mpaka afue nguo. Hebu sawirisha kungekuwa iye. Nafikiri wengine hata wangepewa senti wakilifikiria hili tu kwamba mimi, yani pale msikitini ukifika uvue nguo mwenyewe uingie wewe ufanye ibada, wangeliona jambo zito. Lakini wao ilikuwa kwa itikadi yao, henda hii ni nguo haikupatikana kwa ndia iliyokuwa yastahiki, na hapa ni mahala yatakiwa umwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mimi nataka nimwelekee Mwenyezi Mungu na sina kitu katika mwili wangu cha haramu au kina shubha au kina wasiwasi. Leo tuulize, ni wangapi waja msikitini na mali ya haramu? Pengine nasalullaha salamata wal afya, mtu hujenga haswa msikiti na mali ya haramu. Amepiga dharba mahala akaona kukafiri yale makosa aliyoyafanya, basi akamjengee Mwenyezi Mungu nyumba. Huyu ni mfano wa mtu ende kwa mfalme amwambie mfalme, nimekuletea zawadi nzuri. Zawadi gani? Amwambie lile sanduku pale kuna zawadi nzuri. Mfalme akifungua aone msichana mrembo amepambwa kwa kila pambo, lakini maiti, lakini ni maiti. Hebu sawirisha wewe, yule mfalme atakuona wewe ni mtu aina gani? Yaani waniletea mimi bibi harusi maiti? Kwa hiyo wewe watu kwa pesa za haramu wenda mjengea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msikiti. Innama yatakabbalu Allahu minal muttaqina inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine nikupe faida. Sasa pengine wewe una pesa za haramu, umefanya kazi za haramu, chembecho sisi unena zama zangu za jahilia. Ati kuna mtu sasa yao pia uishi jahilia. Jahilia ni zama kabla mtume hajatumilizwa. Lakini sisi Waswahili twapenda kusema jahilia yangu. Wewe jahilia maana ulikuwa kabla ya mtume. Jahilia ni zama kabla ya mtume hajatumilizwa, zile ndio amkuliwa zama za jahilia. Ndio kaona lile darasa la nyuma Jaafar bin Abi Talib alimwambia ule mfalme wa Habasha, kunna qauman jahilia, sisi tulikuwa ni watu wa jahilia, hatujui chochote katika dini, mpaka akaja huyu mtume tukajua, tukatoka katika jahilia. Kwa hiyo tusawirishe vile wewe uelewavyo, ulikuwa kwenye zama za jahilia ukifanya kazi za haramu. Sasa utaka kurudi kwa Mola wako na una pesa za haramu. Je, pesa hizi kujengea msikiti hufai? Sasa tuzifanyie nini pesa hizi? Au umefanya mahala kazi ukapiga dharba. Nafikiri twaelewa ni lugha hiyo yotumika, sio? Kupiga dharba, yani ukanyakua pesa ambazo hazistahiki uzitukue. Wataka kutubia na pesa zile si za mtu. Aiwa, haramu ziko aina mbili. Pesa za haramu kuna aina mbili. Kuna pesa ni zako lakini ni za haramu. Kuna na pesa ni za haramu na si zako. Zile za haramu si zako, mregeshe mwenyewe ikiwa wamjua mwenyewe. Zile za haramu zako, ulikiuza unga, si unga wa dola wala wa mezmila, haa. Unga hunu kokeni, brown sugar, sijui nini, sijui nini. Ulikiuza bangi, ulikiuza pombe, una pesa za riba. Hizi ni pesa nzako lakini za haramu. Sisi twazizungumzia hizi. Ama pesa umemuibia mtu au pesa umeibia serikali, Sisi kwetu kumezoeleka Mtu kuijepea serikali si tatizo, jepa mamilioni utachunguzwa, lakini ukimjepea mtu 5,000 shimo la tewa. Hajepao mamilioni uchunguzwa, hajepao 5,000 hachunguzwi, moja kwa moja shimo la tewa. Imekuwa ni mtindo siku hizi, mtu utaka kuingia kwenye, yani Kenya kujepa si aibu, manake wakubwa wakubwa wengi utasikia na skandali kama hizo, wala mtu hatukusiki, tatiwa kwenye magazeti, tatiwa kwenye TV, wala hatukusiki. Yani hili jina la fulani ameiba, wao hutukua tu kwamba ana scandal, hakujepa. Ndio nkula scandal, ana scandal tu, hakujepa. Ana scandal ya milioni 100, hakujepa, lakini 50,000 ndo hujepwa. Sasa umeijepea serikali, wataka kutubu, mregeshee serikali, ufanye nini? Sikiza la kufanya. Pesa kama zile hufai kunufaika wewe kama wewe, na hufai kumnufaisha fulani kama fulani. Zitakulazimu ufanye jambo la community. Tia taa barabarani, tengeza kabro njiani, fukua zisima mijini. Manake iwe ni jambo litanufaisha community. Pesa za riba, pesa za dharba, umepiga mahala pa jumuiya, si umempigia kampuni, kampuni waregeshe kampuni. Lakini serikali nani serikali? Pangine serikali ni sisi, manake mara nyingi tulipao ni sisi wanyonge. Wale wakubwa matibabu bure, nyumba bure, kula bure, kulala bure, hata kutembea gari pia hulipiwa mafuta na halipi ushuru wa chochote. Wewe kila kitu humlipa yeye na hazimtoshi, na zile zenu huwajepea. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa mimi nimetaka kutubia sasa, pesa za watu nimenyakua, sababu ni hisabu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nifanye nini? Twakwambia fanya mambo ambayo kwamba yatafaidisha community. Hufai kumpeleka mgonjwa India, hufai kumlipia mtu binafsi hospitali. Wafaa kununua madawa yataka kufanywa medical camp mahala, ukanunua madawa kwa sababu haitomnufaisha mtu binafsi, itanufaisha jamii. Tumefahamu vizuri hapa. Lakini umejepa katika kampuni maalumu, ufanya kwenye kampuni ya mabasi ukajepa, waregeshe wenyewe. Hii huwezi hata ukatoa sadaka, deni litabaki pale pale. Hata ukapeleka familia yako yote Maka wakuombe maghfira, deni litabaki pale pale. Kwa hiyo hizi ndizo pesa za haramu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali hata kuanzia jahilia wale walikuwa wana itikadi, na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia sisi Waislamu, khudhu zinatakum inda kulli masjidin, wendapo msikitini basi tukua vaa vazi ambalo kwamba ni zuri, na uzuri wa kwanza ni wa halali. We lakini angalia leo misikiti yetu husikitisha. Siku ingine weza kuona labda kuna mechi hapa hapa msikitini, fulana za mipira zimeanda mwanzo mpaka mwisho. Na Mwenyezi Mungu atuambia khudhu zinatakum. Ibn Abbas ilikuwa akitaka kwenda msikitini huoga, akaitia na mafuta. Mke wake umuuliza, wewe kuna mahala wendako? Amwambia la, nenda msikitini. Ah, msikitini huni mbona hunitia wasiwasi? Umeoga, umeitia na perfume. Akamwambia hukusikia neno la Mwenyezi Mungu latwambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin, vaeni vazi zuri wakati kila mnapoenda msikitini. Lakini msikitini ukiona vazi zuri utauliza leo hapa kuna harusi? Wewe ukiona kanzu zimetenda basi utajiuliza hapa leo kuna akdi nikah. Manake vazi zuri huvaliwa harusi, lakini swala vazi lolote mtu tavaa, hata fulana kama hunuka harufu ya kitu fulani, siye nkataya nkaambia mbona umeataya tu fulani. Almuhimu wewe mwenyewe utakisia.
Itavaliwa. Si ndio kuswali tu mara moja hukwambia, lakini ntwahara. Ntwahara wewe waweza kulala nayo kwenye kitanda chako? Itaharibu mito, itaharibu badshiti. Kwenye zulia la Mungu hufaa kuharibiwa. Huya hapa ukatona jasho, jasho nuka kama siki, hujali. Hii ni kuivunja hadhi dini yetu. Dini atakaitukuzwe. Angalia ndugu zetu kwa ubinadamu, ndugu zetu kiubinadamu wa Kristo. Wewe angalie Jumamosi wendao Jumamosi na Jumapili wendao Jumapili, namna wanavovaa na wanavovalisha watoto wao. Lakini wewe angalia vijana zetu wakia misikitini, vumbi utafikiri wao ndio watoka kufukua makaburi. Je, mtoto kama huyu atakulia kuukuza msikiti? Na yeye kuanzia ujanani ajua msikitini wewe muhimu ukenda tawadha, uwe na picha yoyote, uwe na vazi lolote, haijalishi, wewe muhimu utawadha basi, osha miguu basi. Lazima tubadilishe mtazamo mpaka hii misikiti watu waiheshimu, wajue anapoingia msikitini ameingia nyumba gani. Leo utakuta mtu apigiwe simu ghafla, pangine wala sitaki kupiga mfano hunu kwamba ukaona mimi huwatukuza sana, lakini ndivyo watu wanavyotukulia. Bwana gavana atakuonana na wewe, ngojea nikabadilishe. Kwani atakuona nguo zako hakutaka wewe? Lakini waona zile nguo hazistahiki kwenda kwake. Na ukamwona mtu amevaa vizuri, kumuuliza kunani bwana, kwambia nda kuonana na fulani leo. Kuonana na Mungu hufai kuvaa vizuri? Au Mwenyezi Mungu kwako si mheshimiwa? Jamanini, dini hupimwa hapa. Dini hupimwa wewe namna uitukuzavyo. Ukamwona mtu akiingia msikitini yuaingia na hali nyingine, ukimuuliza mbona umebadilika, akwambia wajua mimi nimeingia nyumba ya nani? Leo mtu utashangaa aweze kuingia mahala nyumba ya kiongozi wowote na full respect, na pangine ukimwambia simu yaita, kwambia bwana iate bwana, lakini msikitini hata hajali, kawaida tu. Wewe ingia Baitullah, wa anna almasajida lillah, msikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajua wewe ingia nyumba ya Allah. Huyu Allah kwako wewe ana cheo gani? Angalia wakati wa Haruni Rashid, alimwambia mke wake Zulekha, amwambia leo jua likiwa litakutwa litazama na wewe bado uko kwenye ufalume wangu, si mke wangu. Harun Rashidi ni mmoja katika walomiliki ulimwengu mzima. Si mambo kwa rais wa kijinchi fulani huyo na amemiliki sana. Huyu rais wa wapi huyu? Sikiza, sikiza walomiliki kisawasawa. Katika walomiliki wa ulimwengu mmoja ni Harun Rashid. Huyu ufalme wake ulikuwa waanza sehemu linapotoka jua mpaka linapozama jua. Sasa kisia wewe mwenyewe, kote kuko chini ya ufalume wake. Amwambia mke wake, jua likikuzamia na wewe uko chini ya ufalume wangu, basi ndio talaka yako. Zulekha akajua mimi nshatikika, sababu hakuna hata hea Concord. Nikasema nitakwenda oko mbali, jua huku limezama, huko bado ni asubuhi, Amerika huko. Zulekha akaya kwa Imam Malik, akamwambia Imam Malik, mimi bwana, kumetokea jambo kadhaa na mume wangu amenielezea jua likizama na mimi bado niko kwenye ufalume wake, basi mimi ameshaniata, nifanye vipi na nsiatikike? Imam Malik akamwambia nenda kakae msikitini, manake yeye yuwamiliki sehemu yote ila misikiti haimiliki, sababu wa anna almasajida lillah. We leo mwambie mtu sitaki msikiti wangu, basi ukishakusema sitaki msikiti wangu, ujue huo msikiti si wa nani? Si wa Mungu.
Mwenyezi Mungu atuambia wa anna almasajida lillah, na ndio kaona hufai kuuza msikiti, hufai kukiuza cha msikiti, sababu si chako, ni cha nani? Cha Allah. Sasa jahilia walikitukuza msikiti, wakati wa jahilia walikitufu. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utumi akasema, wala yatufanna albaita uriyanan, haifai tena sasa mtu kutufu tupu, hairuhusiwi. Atakaye kutufu hata kama si Muislamu atufu na nguo, hairuhusiwi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipokuja hawa watu sita, wa kwanza ilikuwa ni As'ad bin Zurara, huyu ni katika kabila la Bani Najjar. Bani Najjar ni majomba zake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ndipo mahala alipokufa babake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alikuwa amekuja Madina kuwatembelea hawa Bani Najjar. Upande wa mamake ni hawa kina Bani Najjar. Na wa pili ni Auf bin al-Harith bin Rafi'a ibn Afra, na huyu pia ni katika Bani Najjar. Na watatu ni Rafi bin Malik bin Ajlan, huyu ni katika Bani Zuraiq. Hawa wote watoka Madina. Wanne ni Qutbata bin Amir bin Hudaida, huyu ni katika Bani Salama. Watano ni Uqbata bin Amir bin Nabi, huyu ni Bani Hiram bin Ka'b. Wa sita ni Jabir bin Abdullah bin Riab, huyu ni katika Bani Ubaid bin Ghanam. Hawa walikuja mwaka wa 10, wakawahi kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume akawaelezea kuhusu Uislamu, na kwa bahati nzuri wakaukubali, sababu walikisikia Mayahudi wakiwaambia kule Maka, ngojeni nyinyi mutatutambua, ngoja atumilizwe huyo mtume wa mwisho. Na Mayahudi walikiona atakuwa katika wao. Mayahudi wana kibri, wana jeuri, ngoja tumtatutambua, tutawapiga vita na huyo mtume wetu, tutawatoa hii ni miji. Sasa hawa ilikuwa kwao taarifa ya kuwa mtume atatumilizwa ipo tayari, ishaingia katika nini, akili zao. Waliposikia wakajua, huyu ni yule alikuwa akituelezea nani, wakituelezea Mayahudi, wakamwamini. Wao wamekuja kufanya hija, wakapata na Uislamu, wakarudi Madina, ili hali na wao wakiubeba ule ujumbe wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hawa walikuwa ni watu ambao kwamba ukala, watu wenye akili sana. Wakajitahidi Madina kusambaza ule Uislamu, ikawa nyumba nyingi, kila mmoja katika makabila yake ni wenye kuukubali hunu Uislamu. Na mwaka huu wa 11 Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio alimuoa Sayyidatuna Aisha. Alimuoa na yeye akiwa na miaka 6, lakini alimuingilia Madina akiwa na miaka 11. Leo oa miaka 6 kama Henry kulala jela. Ona dini yetu ya Uislamu yaruhusu kuoa hata kijana kidogo. Mtoto amezaliwa leo, kumuoa yafaa, kumuingilia la, mpaka watu waseme huyu sasa aweza mume. Lakini kumuoa waweza kuozeshana watoto wadogo mkawaozesha, ni sawa kisharia ya Kiislamu. Lakini shauri yako utapambana na kanuni. Kuna na kanuni Kenya, kanuni kwambia mpaka kijana afike miaka mingapi? 18. 18 afaa kuolewa, 18 afaa kubebeshwa mimba, 18 afaa kuzalishwa mwana haramu. Angalia sharia, kanuni za kitwaghuti hizi. Walikataza vijana wa skuli wasiolewe Waate wapatikwe mamimba. Nini? Kupingana na sharia, hati mpaka afike miaka 18. Kijana amebalighi, astahiki mume. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema thalathatun la tuakhar, vitu vitatu havicheleweshwi, vitu vitatu usivicheleweshe. Kitu cha kwanza, as-salatu idha uqimat, swala ikiingia wakati usiicheleweshe, usicheleweshe swala, usipende kuchelewesha chelewesha swala. Kitu cha pili, waljanaza idha hadharat, janaiza likiwa tayari, yani maiti akishakukafiniwa na akaswaliwe apate kuzikwa, maiti hatakiwi awekwe. Na kitu cha tatu, waljariyatu idha balaghat, na msichana akibalighi astahiki apewe mume. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada kuwa amewatuma hawa hakutosheka, akamtoa kijana aitwaye Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair huyu ndiye awalu safirin fil Islam, ambasada wa kwanza katika Uislamu. Ambasada wa kwanza katika Uislamu ni Mus'ab bin Umair. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimtuma baada ya kujua sasa mimi Madina nina watu, akamwambia ende Madina kule awafundishe dini, kwa sababu yeye Mus'ab amesoma Qur'ani, aijua Qur'ani vizuri, aielewa. Baada ya mwaka 11 wakarudi tena watu wa Madina, wakaja Maka, na mara hii wale walikuwa ni sita, wakaongezeka tena sita, wakawa wangapi? 12. Walipokuja 12 wakafanya bai'a kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bai'a ni voti. Wakamvoti Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote, wala hawatofanya uwizi, hakuna tena kuibiana, wala hawatozini, wala hawatoua watoto. Zamani watu walikiua mimba au walikiua watoto wa kike, wala hawatozua urongo. Ile ile bai'a walombei wanawake kumbai Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao wakambai Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wale watu sita na hawa sita, lakini yule Asad bin Zurara akaya na hawa hawa wengine. Mara hii ni Asad alikuya na wakawa saba jumla, wakambai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa sasa Madina kuna watu 12 wana uhakika. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamtuma huyo Mus'ab bin Umair, na Mus'ab bin Umair kwa kuwa alimuona Asad mara mbili, Asad bin Zurara na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakafanya urafiki. Akawa Mus'ab alipokwenda Madina akashukia kwa Asad bin Zurara, wakafanya urafiki, wakawa kazi yao ni kuueneza Uislamu. Wakaeneza ule Uislamu mpaka ulipokuya mwaka wa 13 wakaja watu kutoka Madina wengi sana kuja kufanya hija, na mwaka huu ndio walifanya bai'a na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku zile za ayamu tashriq. Hawa hawakuya kiwao tu, wao walikuja na wenzao, ni kama watu wakenda hija, henda magurupu wengi, lakini ukasikia hili grupu fulani, hili grupu fulani, hili grupu fulani. Wao walikwenda kama Waislamu wajuana, kuna na wengine ambao si Waislamu. Wale Waislamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaahidi, akawaambia, jamanini, nataka nionane na nyinyi. Wapi? Akamwambia mahala paitwa Aqaba, tufanye bai'a, iko Mina hii sehemu. Mpaka leo ukienda Mina kuna mahala utaoneshwa Hapa ndipo Mtume swalla sallam alifanya bai'a na Ansar. Sasa nyinyi usiku watu wakilala, shopokani mmoja mmoja muje mpaka mahala fulani. Wale wakaagana usiku watu wamelala, wakashopoka. Zamani hakuna taa, mmoja mmoja wakenda mpaka mahala hapo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaja na Abbas bin Abdul Muttalib, ami yake. Na Abbas hapa hajasilimu, lakini yula kuwa hajasilimu alikijua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtoto wa ndugu yake, hatokubali hata kama enda kuonana na Waislamu. Lakini kama Waswahili wanavyosema, damu si maji. Itakavyokuwa hawa si mimi, mimi ni jamaa yangu tu. Abbas akamfuata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakenda mpaka hiyo sehemu ambayo kwamba ni ya Mina. Wakawa wamekusanyika wale watu, wakazungumza na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abbas baada ya kuwasikiliza, malengo yao ni kuwa kwamba sisi tumekubali Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje kwetu Madina, tutampokea na twatoa ahadi. Manake wakaandikisiana agreement, bunudul bai'a, agreement ile ya voti, tutamnusuru akiwa Madina kwa namna tunavyonusuru mali yetu, tunavyonusuru wake zetu, tunavyonusuru watoto wetu. Hatutokubali limfikie yeye baya lolote, ila mwanzo lazima litufikie sisi na wake zetu na watoto wetu. Abbas bin Abdul Muttalib baada ya kuyasikia maneno kama haya, na yeye akayazungumza, akawaambia, nyinyi mwajua kwamba sisi yula kuwa Muhammad hapa yuwapata tabu, lakini hatuwezi kumsalimisha kwa adui. Hatukubali limfikie baya, hatukubali atolewe roho. Kwa hiyo mujue uzito na nyinyi mwamtukua mtu aina gani. Ni mtu ulimwengu hivi sasa bado haujamkubali na wampinga na mwenda naye Madina, na Madina kuna Mayahudi wakijua kwamba huyo mtume wa mwisho si Muyahudi ni Mwarabu, watataka kumpiga vita. Je, mutatukua ahadi? Wakamwambia, kama tulivyotangulia, twakuahidi kwamba tutafanya lile tulokwambia. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaombea Mwenyezi Mungu, ikatimia bai'a, ile voti ikatimia, na kuwa wao wamemwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atoke Maka ende Madina, na waelewa Waislamu ambao kwamba wadhoofishwa watoke Maka wende zao Madina, na wao wako tayari kuwapokea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya hii bai'a ikawa hakuna aloijua ila Ibilisi. Ibilisi mbaya, na ukimwona mtu kuletea habari mbaya yua ni Ibilisi huyo, si yeye. Ibilisi akatasawar kwa jina la mtu, akawaendea Makureshi akawaambia, mwajua nyinyi katika hawa Answari, hawa watu wa Madina walokuja, kuna watu wamembai Mtume na kumwambia ende kwao. Sasa wakawa hutafutwa kila mtu wa Madina, kila ulizwae, sisi jana tulikuwa tumelala. Wajua wengi walikuwa si Waislamu, wale Waislamu wamenyamaa kimya. Shangaa. Jana usiku kumefanywa mkutano hapa, Muhammad amekuja akaonana na nyinyi watu wa Madina, akamwambia la, haiwezekani, haiwezekani. Sasa wale wakubwa wakawa wasema haiwezekani kufanyika jambo tusijulishwe sisi. Kumbe hajui mambo yamefanyika na nyinyi hamkujulishwa. Ikawa wale Makureshi wasiweze kuiamini ile habari, wakaona ni kutaka kutiwa fitna, wakaambiwa nyinyi bwana, hoyo alikuja kuambia ataka kuwa fitini baina yetu sisi na nyinyi. Siku zote sisi tumekaa kwa uzuri, twafanyana biashara kwa uzuri. Leo ataka kuleta fitna baina yetu sisi na nyinyi. Na ubaya wa Maka ni kuwa Maka kila matunda huletwa, hawana wao, yani wao unena iye ku export na ku import, sio wao hu import tu, ndio import kuleta, wao huleta tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yujuba ilaiha thamaratu kulli shay, hupelekwa, hukusanywa, huvunwa kila makulima, lakini Maka haitoi. Sasa Maka yahitajia kila mji, na ajabu ya Maka, wewe nenda kila mahala kwenye makulima utakuta kuna msimu, ila Maka hakuna msimu na hakumei kitu. Ukenda India kuna siku fulani ukiulizia maembe utaambiwa hakuna, lakini ukienda Maka utayapata. Ukiuliza ya wapi haya, utaambiwa haya kutoka sehemu fulani, lakini maembe hayakatiki Maka. Hivyo hivyo ulizia mananasi, ulizia machungwa, hayakatiki, hayana msimu. Siku yoyote we ukenda utakuta matunda yote yako. Hakuna musimu ukenda ukaambiwa matunda haya hakuna. Subhanallah, ni kutimiza lile neno la Mwenyezi Mungu na ile dua aloiomba Nabii Allah Ibrahim, warzuquhum min athamarati, waruzuku katika matunda, na Mwenyezi Mungu akairuzuku sana. Sasa ikawa Makureshi hawapendi kufanya uadui na watu ambao kwamba wajua sisi tutakwenda kufanya biashara, sisi twapata chakula kutoka kwao. Makureshi wakawawata wale watu wa kutoka Madina wakarudi zao Madina. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia wale Waislamu, haya, kila awezaye kugura agure ende zake Madina. Lakini Waislamu wakajua kwamba kutoka kwenda Madina si mtezo, kutoka kwenda Madina si mtezo. Wakaanza kutoka kwa siri siri, kwa sababu wakikushika hukupokonya kila ulionacho. Lakini aloanza mtu wa kwanza ni Abu Salama. Abu Salama huyu aligura, hata Mtume bado hawajamaliza kubaiana na hawa kwa mwaka mzima. Na huyu Abu Salama alipokuwa hugura, alipokonywa mke wake. Makureshi wakamwambia, haa, kama wewe wa kutoka toka peke yako, kijana chetu binti yetu tuwatie wenyewe hapa. Haya mambo hufanyika hata leo katika Uislamu. Haya mambo yalikifanywa na makafiri. Leo wewe umeoa, wataka kusafiri, wataka kumtukua mke wako na mke wako uko radhi, lakini wazazi wake wakwambia haa, kama nkusafiri usisafiri naye. Sasa mumemuoa nyinyi ni mimi, hata kama ulomuoa mwewe, lakini hatutaki binti yetu uende naye Nairobi. Ah, haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, man farraqa baina al-ahibbati fi dunya farraqahu Allahu bainahu wa baina ahibbatahu fil akhirah, yoyote atakayekupambanua vipenzi wawili duniani akaweka kando kando, basi Mwenyezi Mungu atamjalia na yeye awe kando na wale wapendao siku ya Kiyama. Ina maana wewe hutokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe baba usitumie udikteta, wewe mama usitumie udikteta, haswa ikiwa ule mume hana senti, ile nyumba ya mke kuna pesa. Ndio mara nyingi utoka jeuri namna hii, wataka kuondoka ondoka wewe tu. Baba ni hatani. Binti huambia wazazi, baba sina neno, hata nende na yeye. Wewe hapa maisha wakaa raha mustarehe, wenda kijijini. Sasa kwani kijiji ukijuao wewe, wajua roho ikipenda haioni dhiki, na roho ikitukia haioni raha. Kuna watu wa kijijini, we mtukue mwete hapa Mombasa, siku ya pili ukamwambia mwanangu niregesha zangu shamba. Ah, mama hapa umekaa wapi? Ah, sioni raha hapa. Fujo moja kwa moja ni pipi pipi. Yeye amezoea kule mwenyewe, akisha kufungua redio atamani kuwe hakuna kufa.
Yula kuwa maji kwenda kuteka, lakini mwenyewe yuona raha. Hapa mai akifungua mfereji tu, pengine ni ya sensa, ukielekeza mkono yametoka, lakini hataki nini, roho haikupenda. Sasa na huyu mume, huyu mke ampenda mumewe, hata kama kwenda kuishi kwenye pango uko tayari, yeye muhimu ni huyu mume. Nyinyi hatutaki mtoto wetu, umepewa transfer, we nenda, ukipata off utakuja. Haifai, ni haramu, ni makosa. Haifai, ni madhambi, ni makosa. Haya yalikifanywa na Makureishi wasokuwa na Uislamu, na wewe usiigize haya. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tulielezea nyuma, Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa amemuoa binti yake Ruqayya. Alipogura kwenda Habasha, Mtume hakumwambia basi wewe ni atia Ruqayya abaki hapa, wewe nenda wewe. Sayyidina Uthmani hakuyui Habasha, hajui atapokelewa na nani, hajui kutakuwaje kuwaje huko, lakini maadamu ni mke wake na mke mwenyewe amekubali, haya nendani. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatilie taufiki katika huo usafiri wenu. Kwa hiyo ni makosa sana tena tena makubwa kuwatofautisha baina mume na mke kwa ajili ya maisha. Maadamu mke mwenyewe ameridhia, tuwatane na wao. Kwa hiyo huyu Abu Salama akakatazwa mkewe na mwanawe, akaambiwa wewe toka, lakini huyu mke na mtoto wawateni. Abu Salama akatoka akenda, watu wakawa wagura siri siri, ila Saidina Uthman na Saidina Hamza. Saidina Uthman, Saidina Umar na Saidina Hamza. Saidina Umar bin al-Khattab alipotaka kugura, kuna mahala kwenye Alkaba mtu akiwa na maelezo yoyote, mtu akiwa na maelezo yoyote hupanda akazungumza. Kumejengwa kama kibaraza, wao huita nadi, klabu. Saidina Umar akenda sehemu kama ile akawaambia, ya maashara Quraish, enyi Makureshi, nisikizeni kwa uzuri, mimi nimeazimia kugura. Yoyote atakaye kumwata mke wake ni mjane, hana mume. Atakaye kuwata watoto wake mayatima, basi anifuate sehemu fulani. Kama we useme anifuate Tononoka, kama kweli kuna mume baki sawa sawa, anifuate mimi. Natoka Mombasa nenda zangu Nairobi, kama kuna fahali amekamilika naje. Jamaa akasema huyo Omar naye balaa, si angetoka tu akasafiri. Na Saidina Hamza naye hivyo hivyo, lakini Hamza alikijulikana kwamba ni Hamza. Saidina Hamza, moja katika viswa vyake vizuri safari, Saidina Hamza alikipenda sana hunting, kuinda wanyama. Siku moja atoka kuinda, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa yuwafanya ibada kwenye Alkaba. Abu Jahal akaja akamtandika kofi mpaka akamrarua sehemu kama hini, na Mtume uko ndani ya ibada. Saidina Hamza yuwatoka kuinda, akapambana na mtumwa mmoja akamwambia, umesikia habari ya leo? Haa. Na Hamza hajasilimu hapo. Saidina Hamza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume humwita Hamza ammi. Hamza na babake Mtume ni ndugu, baba mmoja, lakini kwa bakhti Saidina Hamza na Mtume walinyonya pamoja, yani ni agement moja, na wakanyonya pamoja. Sasa wakawa kama ndugu. Saidina Hamza aliposikia akaja mpaka sehemu alokaa Abu Jahli na wenzake, amechukua ule uta, sijui kizungu waitwaje, ha? Ha? Halitaiki jina lake, bow, ule uta ule wa kurushia chembe. Basi alimpiga nao Abu Jahli wa uso mpaka ukamkata, kisha akamwambia liyaruddani ahadun minkum, ikiwa kuna mtu aweza kulipiza Naye afanye. Kisha akasema, hamjui kwamba mimi niko katika dini ya Muhammad, na yeye alikuwa hajasilimu. Ikawa ndio sababu ya kuingia kwenye dini. Na nawaambia atakaye kumgusa Muhammad amenigusa mimi. Watu walikimjua Abu Jahli ni shujaa. Abu Jahli akasema, muateni, ana haki asikie utungu, lakini na mimi Muhammad nimemchapa kofi la kisawa sawa. Jamaa akamwambia, sema wamuogopa, ulimwonea Muhammad uko kwenye swala, lakini mbona Hamza amekujia hapa hukumregeshea? Na Abu Jahli ni mkubwa kushinda Mtume, kushinda Hamza, lakini alijua ushujaa wa Hamza ni nani. Hamza alipotaka kutoka, Sayyidina Hamza huyu ambaye ni sayyidu shuhada, bwana wa mashahidi, akaya naye akatangaza, mimi nahama. Wakahama wakuhama. Suhaibu Rumi huyu alitekwa wakati alipokuwa kijana, akapelekwa sehemu za Rum, za Furs, la ni sehemu za Rum. Huyu ilikuwa Kiarabu chake kina lukna, kina kitembetembe, manake vile udogoni alikuwa akizungumza Kirom. Kisha akaja zake mpaka Maka, akanunuliwa, akatahuri, akawa muungwana, akamwamini Mtume swalla sallam, akafanya biashara, akawa tajiri. Wakati alipokuwa yuagura, jamaa akamwambia, jitana saaluk, wewe ulikuja hapa maskini. Ni kama leo hapa Mombasa, si wako watu ambao si wa Kimombasa wamekuja hapa wamefanya biashara, sasa wamiliki na majumba hapa Mombasa, si ndio? Mfano ni onono, wewe umekuja hapa Maka huna chochote, umefanya biashara, umekuwa milionia, sasa wataka kutoka na mali yetu wende ukawafaidishe watu wengine. Chagua moja mawili, ima baki hapa hapa na mali yako, au toka wewe tuachie mali. Hizi ndo system sasa hutumiliwa Waislamu. Waislamu hutumiliwa mambo haya haya. Lakini huyu bwana akatazama mali na dini. Nikibaki hapa sina dini, nikenda Madina sina mali, nitabaki na nini? Na dini. Ni afadhali nikose mali lakini nipate nini? Dini. Leo tujiulize, ni wangapi walikuwa wakiswali kupata dunia wameata swala? Ilikuwa mashallah akosekani msikitini, sasa amekuwa MCA, sijui ankuleye MCA, ndio MCA, ha? Amekuwa mheshimiwa, haonekani swala za jamaa wala ya Ijumaa. Nasallallahu salama wa talafia. Watu wameata utajiri kwa kupata dini. Leo watu waata dini kwa kutaka utajiri. Mwenyezi Mungu atukinge na utajiri kama hunu. Hii ndiyo hatari. Innama amwalukum wa auladukum fitnatan fahdharuhu, mali na watoto ni fitna, ogopeni. Mwenyezi Mungu alituambia ogopeni mali, ogopeni mali. Watu walitoa mali kwa ajili ya kupata dini, mali yao ya halali ni unyonge tu, ni kuonewa tu, ni kudhulumiwa tu. Lakini nitapata nini nikienda Madina? Nitampata Allah wa Rasulu, nitapata kufanya ibada yangu kwa makini, hata nende zangu Madina. Akawaambia tukueni kadhaa na kadhaa, na mkitaka nyingine ziko mahala kadhaa, nendeni mkazitukue, lakini mimi niateni nende zangu. Wakamuata. Sasa Saidina Abubakar ikawa kila siku huja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, na mimi nataka kugura. Mtume sallallahu alaihi wasallam humwambia bakia, pangine Mwenyezi Mungu atakupa rafiki mwema wa kugura naye. Saidina Abubakar akisikia habari hii akaona hakuna rafiki kama nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikawa Saidina Abubakar kila siku huja kwa Mtume, hasa atapata habari tayari kugura. Kila saa huja kwa Mtume, hasa atapata habari ya kugura. Kila saa huja kwa Mtume, hasa atapata habari ya kugura. Huku Makureshi wakawa wao wameona Waislamu wengi wametoka, alobaki Madina Ni watu watatu wanaojulikana, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Saidina Abubakar, ni Saidina Ali bin Abi Talib. Hawa hawajagura, wakajua yakini kwamba na hawa pia watafanya nini? Watagura. Sasa la kufanya wakakusanyika katika Dari Nadwa. Kuna nyumba walikiita Dari Nadwa, nyumba ya kufanya semina. Hii nyumba ambayo kwamba hufanya semina, wakasema asiingie mtu ambaye kwamba sisi hatumjui wala hatumwamini, kwa sababu kuna mikakati muhimu tunataka tuizungumze. Wakaagana siku fulani, wakakutana. Akatokea mtu mzima hawamjui, akawaambia, na mnajua nyinyi hamujui, lakini mimi najua kwamba nyinyi muna mkutano wa kuzungumzia kadhaa kadhaa. Mimi natoka sehemu za Najdi, sehemu za Riyadh, Saudia. Hoko wewe ambao kwamba waona elimu kubwa kutoka hoko. Hoyo bwana aliokuja kutoa ushauri utausikia ushauri wake, alitoka hoko. Basi mimi natoka sehemu za Najdi, na henda nikawapa rai, rai hiyo mukaiafiki nyote. Wale bwana walipojua kwamba huyu bwana yeye la mchoma lile lituchomalo sisi, hawamjui ni nani, kumbe ni Ibilisi. Wakaingia wakazungumza, wakawa ni wenye kuelezana. Wengine wasema huyu bwana tumfungie ndani asitoke kabisa, tumpe kifungo cha nyumbani, chaitwaje? House arrest. House arrest. Kifungo cha ndani nyumbani kwake asitoke kabisa. Jamaa wakasema, yule bwana yule mtu mzima akamwambia, nyi hamumuyui huyu, atateremshiwa malaika amfungulie atoke. Basi tumtukue tukamtupe mwituni, mahala ambako kwamba hatoweza tena kufika huku. Akaambiwa atateremshiwa malaika mwenye mbawa ambebe. Sasa akaambia, mimi nitawapa shauri moya, nyinyi kusanyeni kila kabila mumuite barobaro jald, mtembo wa kisawasawa, barobaro wa kisawasawa. Kisha kila barobaro apewe upanga, na ule upanga uwe utakuwa umenuishwa sumu. Kisha wende nyumbani kwa Muhammad, yule lazima asubuhi atoke kwenda kufanya ibada. Akitoka alfajiri wampige pigo la mtu mmoja. Makabila yote yaliokuwa Maka, kabila la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halitoweza kupigana vita na makabila yote, manake itakuwa walomuua ni makabila yote walomuua. Watataka kulipwa fidia, faini. Fidia sisi huitwa faini. Watataka kulipwa ngamia 100, mutalipa ngamia 100, mutakuwa hili jambo hichi kiungulia mmekiondoa. Hakuna tena balaa ya Muhammad, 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 mmechoka naye. Sasa ndia nzuri ni hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, wanapopanga vitimbi wale ambao kwamba wao hawamwamini Mwenyezi Mungu, ima wakufunge house arrest, au yaktuluka, au wakuue, au yukhrijuka, au wakutoe ndani ya mji. Wayamkuruna wayamkurullah, wao hufanya vitimbi na hajui Mwenyezi Mungu na huwapangia vitimbi wao. Wallahu khairul makirin, hakuna hodari wa vitimbi kama Mwenyezi Mungu. We mtu akikufanyia vitimbi usiwe na dhiki, we mtegemee Mwenyezi Mungu. Angalia Mwenyezi Mungu katika aya nyingine alisema maneno gani? Alisema innahum yakiduna kaida, wao hupanga njama. Hakumwambia mtume na wewe wapangie, alimwambia wa akidu kaida, na mimi nawapangia. Kila anayepanga njama, wewe ukimwatia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hukutawalia wewe lile jambo lako. Na ndiyo siku moja tulielezea, wewe ukiwa kazini, ukiwa popote, wahisi kuna watu hukufanyia vitimbi vitimbi, kariri hii ni aya kila siku mara 11. Aya gani?
Tanijia na mimi huisoma kila siku, lakini sasa hivi ona imenitoka. Kuna aya ukikariri kila siku mara 11, Mwenyezi Mungu hukulinda na ha? Katika khulasa baada ya uradi wa usiku, baada ya Hizbu Nawawi mara 11 huletwa. Mwisho wa aya sema fawaqahumullahu sayiat ma makaru, fawaqahumullahu sayiat ma makaru. Hii aya ni mujarrab. Wewe kiwa mtu unahisi atakufanyia vitimbi, unaiona? Fawaqahumullahu sayiat ma makaru wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Wa ufawwidhu amri, aya yenyewe ni hiyo, wa ufawwidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha basirun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni mtambuzi sana, yuwatambua waja wake. We hii aya kila siku usikose kuisoma mara 11. Basi wanaokupangia njama, kutaka kupokonya cheo, kutaka kupokonya kazi yako, kutaka kuharibia jina lako, khalas, ushawatia Mwenyezi Mungu. Kuwa na yakini kwamba kweli wewe wasema, sio wao hukupangia na wewe huku na wewe wapambana na wao. Wa ufawidhu amri ila Allah. Kiwa wewe umetegemeza neno lako kwa Mwenyezi Mungu, jambo lako kwa Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu baada ya hii aya asemaje? Fawaqahumullahu sayiati ma makaru, Mwenyezi Mungu akawaepusha ubaya wa vile vitimbi wafanyao. Anayetegemeza jambo lake kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humwepusha vile vitimbi. Haya, angalia hawa Makureshi namna walivyopanga. Wakasikia rai kama hii kwamba tumpige upanga. Iko kwenye sura gani? Suratu Ghafir, aya ya ngapi? 44. Suratu Ghafir aya 44. Wa ufawidhu amri fasatadhkuruna ma aqulu lakum. Wa ufawidhu amri, yani mutakumbuka haya niwaambiayo, na mimi nawaambia mutakumbuka haya niwaambiayo. Wa ufawidhu amri ila Allah, nategemeza mambo yangu, jambo langu kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha basirun bil ibad. Fawaqahu Allahu sayiati ma makaru wa haqa bi ali fir'auna su'al adhab. Ona mwisho wa Firauni ulikuwaje? Su'al adhab, wakapata adhabu mbaya. Kwa hiyo na hawa wa Makureshi walompangia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitimbi, angalia mwisho wao. Wakawaleta wale mabarobaro tena wakawaambia, hey, laleni leo mtana mzima usiku, hataki mtu asinzie hata kidogo, mukae imara, Muhammad akitoka tu mbati nyote. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku hiyo ambayo kwamba usiku atatoka, akaja kwa Sayyidina Abubakar mtana, na alikuwa hana kaida kuja mchana nyumbani kwa Sayyidina Abubakar. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaita, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sayyidina Abubakar, alhamdulillah, yarhamukallah. Sayyidina Abubakar aliposikia sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akaruka, wa alaikumus salam wa rahmatullah ya Rasulullah. Wakafurahi kujiwa na Mtume nyumbani kwake. Alijua kuna jambo muhimu sana. Si kawaida Mtume kuja mtana. Sipende kwenda kwa mtu mtana, mwambie amepitia kuyulia hali, hukuyua kuyulia hali, umekwenda kuyulia chungu. Mtume swalla sallam akamwambia Sayyidina Abubakar, akhrij man indaka, watoe walioko kwako, manake mmekuja na jambo la siri, halifai kusikiwa na mtu. Mtume swalla sallam, Sayyidina Abubakar akamwambia, la ya Rasulullah, hakuna mtu, ni mke wako Aisha na shemeji yako Asma na mke wangu, hakuna mtu wa zaidi. Basi Mtume swalla sallam akamwambia, nimeamrishwa nitoke leo usiku. Sayyidina Abubakar akamwambia, as-suhbata ya Rasulullah, naomba niwe na wewe, naomba ya Rasulullah niwe na wewe katika msafara. Mtume akamwambia, as-suhbata ya Abubakar. Sayyidina Abubakar kusikia neno kama lile, fafalat ainah, hakalia. Lazima ulie. Wafuatana na nani? Wafuatana na nani?
Bakhti yake. Leo mtu huigamba akapiga na kila Snapchat kwamba kwenye msafara uko na gavana, kwenye msafara uko na waziri, kwenye safara uko na raisi, pengine uko na watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu hata hawapendi kuwaangalia, na akaona furaha, akaona hakuna msafara ulikuwa mzuri kama ono. Hastahiki Sayyidina Abubakar kujigamba kuwa ameomba kuwa suhubiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya Mi'raji na ya Madina, ya hijra ya kutoka Maka kwenda Madina, na Mtume amwambie as-suhbata, nimekubali wafuatane na mimi. Hastahiki? Wallah, ikiwa kuna mtu astahiki kuwa amesafiri na mtu ulimwenguni wakuwa kujigamba na yeye, basi ni Sayyidina Abubakar. Kisha wewe leo waja ukamsema Sayyidina Abubakar kwa maneno mabaya mabaya. Wewe babako amesafiri na nani? Wewe umtajao Sayyidina Abubakar usokuwa na heshima na adabu. Wewe umewahi kusafiri na nani? Hata sahaba umewahi kusafiri na yeye? Pengine hata mwanachuoni huyawahi kusafiri na yeye. Leo waja nani alompangia Sayyidina Abubakar kufuatana na Mtume? Wewe waona ni Abubakar amejipangia mwenyewe kama si amri ya Mwenyezi Mungu? Nani alomtagulia? Maswahaba wote Mtume akawaruhusu kutoka, lakini Abubakar akamwambia subiri. Ni amri ya nani? Je, Mtume amekosea? Wewe ndo wajuae sawa? Hatari. Na mara nyingi hawa wamzungumzao Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, wallahi hawafi ila Mwenyezi Mungu huwapa maradhi ya kuwaonda hapa duniani, ima wakakosa akili au wakakosa dini. Nasallallahu salama wal afia. Mungu atupe adabu, atupe adabu na mitume, atupe adabu na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hatuna jema basi la kumlipa Mtume, hatuwezi kuwaheshimu watu waliokaa na yeye. Wewe wataka ujue wale watu nani aliowachagulia? Kwa nini Mwenyezi Mungu akachagulia aje zama za kina Sayyidina Abubakar, asilete zama zako wewe mpotofu mkorofi? Kama wewe ni mwema kweli, kwa nini usingeumbwa ukazaliwa wakati wa Mtume? Umekuwa kuzaliwa zama hizi, zama mbovu, zama zibaya, zama za fitna, zama za hatari, zama za kudanganyana, za kupokonyana, za kudhulumiana. Kwa nini usizaliwe zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama wewe kweli ni bora? Leo umekuwa wajua ubaya wa kina Sayyidina Abubakar na Sayyidina Uthman. Mwenyezi Mungu atatupa adabu. Mwenyezi Mungu atuweke na wao. Ikiwa wewe una bora zaidi ya Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthmani, watukue tuwatie wenyewe. Na ikiwa hawa ni wabaya, tumewaridhia sisi kama alivyowaridhia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Aisha anena, siku zote nilikisikia kwamba mtu huweza kulia kwa furaha, lakini nikiona mtu ataliaje huku amefurahi? Mimi najua mtu hulia akiwa amepata na msiba, kumbe pia mtu hulia akiwa na furaha. Ila siku nilipomwona babangu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomjibu as-suhbata ya Aba Bakar, hakuweza kuimiliki, akawa yualia kwa shaki. Mimi nikaona kumetokea jambo gani, kumbe amekubaliwa kuwa afuatane na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Astahiki kulia, wallahi astahiki kulia, na zaidi ya kulia, lao angetoka akateza njia nzima pia astahiki, lakini hawezi kulijua hili ila yule mwenye akili. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar, andaa vipando viwili, lakini kwa sharti ukubali ununue ngamia wako na wangu, lakini wangu kisha nikulipe. Sayyidina Abubakar hana tena kukataa, ameshaambiwa sharti. Ya Rasulullah, mimi ninunue kisha wewe unilipe. Amwambia sharti ni hiyo, kama huwezi hiyo usifanye. Akamwambia nimekubali. Angalia namna gani kiongozi, sio kuagizia tu, nunua mimi nikulipe ngamia wako. Hana budi, ashapewa sharti. Kisha akamwambia mtukue Abdullah bin Uraiqit, huyu ni Mkureishi, si Muislamu, lakini ni hodari wa safari ya baina Maka na Madina.
Huyu si Muislamu, mkodishe huyu, agana naye baada ya siku 3 aje mahala fulani, aje katika Gharu Thawr ambayo iko kwenye Jabalu Thawr. Kisha yule mfanyikazi wako wa kwanza ni Abdullah bin Uraiqit al-Laythi, alikuwa hodari kuijua Sahara desert, hodari sana. Ni kama leo useme fulani ni baharia, ni hodari kuitambua bahari. Bahari si mchezo baba, weza kwenda ukapotea ukahuyui kibula ni upande gani. Sasa na huyu Abdullah bin Uraiqit al-Laythi alikuwa ni hodari kwa desert. Huyu si Muislamu, lakini Mtume akamwambia mkodishe atuoneshe ndia. Hapa twapata somo gani? Hapa twapata somo, si makosa kuamiliana na asokuwa Muislamu. Yataka uyue, hunu ni mwaka wa 13 Mtume kutumilizwa, na amemtaua Abdullah bin Uraiqit al-Laythi, ni kafiri wa Maka, na makafiri wa Maka watafuta kumuua, na kuna tenda imetoka atakaye kumleta Muhammad na Abubakar, kila mmoja atapewa kitwa ngamia wangapi? 100. Kweli wewe utaamini umkodishe mtu maskini hako kwenye dini yako? Mtume haiui aya, haziisi zile aya za kupigana zita na makafiri, wewe ndo waziua sana. Fai bwana, fai kufanya kazi na asokuwa Muislamu. Jamanini, taratibuni, wasokuwa Waislamu kuna aina mbili, kuna harbi na ambaye si harbi. Kuna ambaye yeye amejitolea wazi wazi kupigana vita na wasokuwa na Waislamu, huyu haifai kuamiliana naye kwa chochote. Huyu hafai kuamiliana, hata maji ya kunywa hufai kumpa huyu, hata ukiwa na njaa wafaa kumla. Yule ambaye amejitolea wazi kupiga vita Uislamu na Waislamu wazi wazi. Lakini mtu ana shughuli zake, hauelezei Uislamu lolote, au ana kitinitini hakijulikani, wewe tu bwana, huyu sumu baridi, na wewe kuwa sukari baridi. Si yeye maadamu hutimbatimba Uislamu, na wewe utimbetimbe ukafiri mpaka umsilimishe. Lakini mtu akijitolea muhanga wazi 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 wazi, amejitolea kuupiga vita Waislamu na kutangaza hawa hawafai, huyu ndo hafai kuamiliana naye. Lakini mtu hata hauzungumzii Uislamu, bali kuna wasokuwa Waislamu husaidia na Waislamu. Wewe kila ukija ule si Muislamu. Sasa kama si Muislamu tumfanyeni? Fai kumwandika kazi. Alokwambia nani? Mtume alimwandika kazi Abdullah bin Uraiqit al-Laythi, wakati tena Mtume watafutwa, alikuwa hakuna Waislamu wajuao Madina, kwa nini asiwaite? Jamanini, tuisomeni tarehe vizuri, tusomeni sera vizuri. Haya, nikupe aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ona aya wazi wazi hini. Mwenyezi Mungu hajatukataza na wale ambaye kwamba hakuwatoa Waislamu majumbani mwao, si Waislamu hao, lakini wao sio sababu ya kutolewa Waislamu, hata hawakushughulika. Walam yuqatilukum fi dini, wala hakupigana vita na nyinyi kabisa, hawana vita na nyinyi. Antabarruhum, kuwafanyia uwema, watuksitu, na kuwafanyia uadilifu. Ona, Mwenyezi Mungu hakutukataza, lakini wewe ni Muislamu zaidi hata kumshinda hoyo mwenye dini. Makosa. Hapa twapata funzo kubwa sana. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Yula mategemeo yake ya Mwenyezi Mungu kamili kamili, lakini alikuwa strategia za usafiri akizifuata. Sio wewe useme uambiwe bwana Lamu hakuendeki siku hizi usiku, mimi mtegemea Mungu. Hoko ni kule alokataza Mwenyezi Mungu, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Bahari chafu, fi amanillah, utakwenda kufa, tukwambie umetaka mwenyewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ajua kwamba yeye ana Mungu, lakini akamwambia Sayyidina Abubakar, hatutokwenda ndia ya kamili, mwanzo tutakwenda Gharu Thawr. Gharu Thawr, nikikupigia mfano hapa, Gharu Thawr na Maka ni kilomita 4. Gharu Thawr na Maka ni kilomita 4. Gharu Thawr, nikupigie mfano, Mtume ataka kwenda Nairobi. Gharu Thawr iko Likoni. Kweli endao Nairobi henda Likoni? Nairobi ni huku, Likoni ni huku. Endao Nairobi takaende huku, atakaende huku, atakaende huku. Kwa nini akenda huku? Sababu kuwapoteza watu dira. Lazima utumie, use your mind, tumia akili, tumia akili. Asitosheke Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Abubakar kwamba wewe una mbuzi na una mtunga wa mbuzi na una kijana chako Muhammad bin Abi Bakar. Huyu mwanao twataka kila siku asubuhi aweko Maka na Makureshi, usiku atuletee full information kule kwenye pango, tujue madha yajri fil alam, au kitu gani chaendelea ulimwenguni, atu update what is going on. Sikae tuwe hata shekhe yataka uyue habari, siku hizi watu wazungumza nini, siku hizi kuendelea nini, ili ukizungumza wazungumza vitu up to date. Hata kama utazungumza kadhia ya zamani, lakini waifungamanisha na kadhia iliyoko sasa. Unapokuja kuelezea Nabii Allah Musa alipiga fimbo bahari ikapasuka, watu wakaokote samaki. Tupe kadhia ambayo kwamba itafungamana na sasa, ambayo kesho inshallah usikosekane msikitini hapa Ijumaa ujesikie madha hadatha yauma Ashura. Ashura kulipatikana tukio gani na ni jambo gani sisi tuweza kusoma katika matukio yaliyopatikana katika siku ya Ashura. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Abubakar, nataka mwanao awe kila siku mtana yuwazunguka mjini kusikiliza habari, kuna uvumi gani wazungumzwa, usiku yuwatuletea sisi information. Alafu huyu mtunga wako wa mbuzi atakuwa akimfuata huyu, akitembea mbuzi wapita, ili watu wakitaka kuangalia kuna watu wamepita, waona maguu ya nani? Ya mbuzi. Je, kuna kiongozi leo hodari wa mipangilio kama huyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Allahumma salli wa sallim alaihi wa ala ali. Alafu mwana binti yako Asma atupikie chakula apate kutuletea. Ikawa Asma kila siku hupika chakula akenda akipeleka kilomita 4 kila siku henda. Kilomita 400 haziyatosha. Hilo jabali kulipanda lina mita urefu 643. Hilo jabali sasa yao ukipanda shati upumzike kama mara 5, 6, 7 we mwanamume. Tena kumetengezewa zindia zindia. Kulipanda yataka saa na nusu. Asma akilipanda kila siku kuwapelekea babake na Mtume swalla sallam chakula, mpaka siku moja ikawa hana cha kufungia chakula, akakata ukanda wake, akakata sehemu mbili. Mtume swalla sallam akamwambia, Mwenyezi Mungu amekubadilishia ukanda peponi.
Tapewa kanda mbili, akaitwa dhatun nitaqaini, mwenye kamba mbili. Angalia hapa pia tupata somo namna gani Saidina Abubakar nyumba yake aliishughulisha mwanawe ndoa, anaitwaje mtu wa kuleta habari? Informa. Mwanawe ni informa, binti yake chef, mpishi ndo aletao chakula. Mtunga ni mwenye kupoteza watu maboya, sisi tutamuita iye ha? Hada. Husita sita zile nyayo za wenye kutembea kwenda kupeleka chakula na kupeleka habari watu wasionekane. Ona hapa pia twapata somo wanawake waliteza roli gani katika kugura Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Angalia Asma binti mdogo amejitolea, ni kuriski kwenda kilomita 4 kila siku, na alikenda wakati wa usiku kupeleka chakula, haogopi chochote, ni kuriski. Yo mwanamke wa kwetu wa hapa Mombasa, tazi kizima tu pale pale, aliyobaki atakupigia simu, tazi nzima ndo ntukue. Na ana simu inatochi, lakini taa zimezima. Asma binti Abi Bakar na Sayyidatuna Aisha, babu yao babake Sayyidina Abubakar ilikuwa hayasilimu. Walipogura Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuya mpaka nyumbani, akamwambia babenu amewatia nini? Muona nyinyi dini yenu ini? Babenu umetoka kwa kumpenda Muhammad hakuwatia chochote. Akashika, kulikuwa kuna mfuko ameutia zijiwe jiwe na pesa ndani, umejaa. Akashika, angalia pesa tele hizi. Amewatia, kumbe ametumia akili nini, ili ule baba asipate ndiye ya kulaumu. Na ni mfuko umetiwa mawe tu, hakuna senti. Leo wewe ingia nyumba, mume amekwenda kutafuta riziki, muulize mke, mumeo vipi? Au amekwenda tablighi, mumeo vipi? Tuate bali deni mtuzi qardha. Hapo hapo suburudu. Vipi? Bali deni mtuzi qardha. Ingawa hatukwambii wewe utoke wende tablighi na nyumbani. Toka wende tablighi, ikiwa nyumbani utamwata kama Asma na Aisha. Ikiwa una mke kama Asma binti Abi Bakar au una ndugu kama Nana Aisha, toka wende siku 40, miezi 4. Lakini ikiwa huna hata masaa 4 usitoke. Usiye ukarudi ukiuliza mvipi leo, mvipi leo, ungekula huko huko msikitini. Hapa twapata funzo namna gani nyumba ikilelewa hutoa wanawake wa kuwapa ushujaa wanaume, hutoa wanawake wa kukupa moyo, hutoa wanawake wa kuweza kukupa subra, hutoa wanawake wa kuweza kukupa motisha. Wa ila basi ndio utapata wanawake wa kuweza kukurudisha nyuma na kukuvunda na miguu kabisa. Na kile mpacho kwambia, hichi mfanyia nini? Hichi si siku mbili tu. Siku mbili wewe usingoje, wewe una hakika ya siku mbili? Mbona unatamaa mno mwanamke wewe? Pengine kesho wewe yallah biha yallah biha yallah bihusnil, si haba kwa siku mbili. Kwa hiyo hii ni baadhi ya muktatafati min durusi lhijra. Insha Allah taala kesho usiku tutaendelea nao, tuangalie sasa mtume sasa yuanza kugura. Je, huku kutoka kwake Maka kwenda Madina sisi twapata mafunzo gani? Na insha Allah taala khutba ya kesho kama nilivyokuelezea, alkhutba ghadan insha Allah sanatahaddath an madha hadatha fi yaumi Ashura. Mwenyezi Mungu atubariki.
Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutadhini kisha tukimu.